Maana sio muda mrefu mimi nifika nyumbani tu ananiambia sijui kamfukuza. Yaani ndugu yangu wewe acha. Sasa mimi hapa naelekea huku kumtafuta. Kama utasema tunaenda wote sawa, au kama utasema unaelekea na safari yako, wewe nenda, mimi acha tu nikamtafute kwanza.
Ah bwana, hicho kwenye hilo swala sisi tupo wote. Siwezi nikakuacha rafiki yangu wewe ukateseke peke yako. Lakini kingine, hebu jitahidi sasa, punguza pressure. Kwa sababu hili jambo kubwa, sio jambo la rahisi rahisi hili. Kwa hiyo inabidi tutulie, tujue tunaanzia wapi, tulifanyie hilo swala. Sasa kwa kuwa mimi nilikuwa naenda huku, basi ngoja mimi nijumuike nawe tuende upande mmoja.
Sawa.
Yaani mpaka nimelitimiza jambo langu. Yaani mtu kaondoka mapema, sasa hivi tuna amani, yaani tumetulia tuli. Hamna eka mara usiongea nini, mara sio kafanya. Yaani mtoto mdogo anakuja kutugombanisha sisi na familia yetu. Wewe, nikasema sio kweli. Yaani hapa utang'oka. Na ameng'oka, sio kaondoka.
Jamani, anajua kung'ang'ania ule wifi. Kila akifukuzwa aondoki.
Habari ndio hiyo hapo. Yaani mtoto mdogo ametukuta sisi watu wazima kwenye nyumba yetu. Bora angepanga, lakini ya kwetu. Nikasema wewe bado utaondoka. Bwana, nazili yangu imetimia.
Bwana mimi nimechoka bwana. Haya maswala tumegaga na upo tumekula wali mkavu. Haya mambo mimi bwana ameshanichosha. Hivi fikiria juhudi tulizozifanya zote za kumtafuta mtu, kila mitaa tumeingia, tumetokea huku, tumeingilia huku, tumetokea huku, juhudi hizo hola. Alafu wewe rafiki yangu, mtu atafutwi kama mnyama. Kwani wewe hauna simu tumpigie tujue yuko wapi?
Senkumbi. Yaani ukiona mimi mpaka namtafuta kama hivi na mguu kama mbwa, ujue nishafanya hivyo vyote, simu hapokei. Na mimi namjua yule mke wangu hapo kashakasirika tayari. Sasa sijui kaenda wapi mtoto wa watu. Akipatwa na matatizo sijui itakuwaje.
Yaani bwana yule akipatwa na matatizo, wewe ndo utawajibika juu ya hilo swala. Kwa sababu mimi niliona kabisa tabia za dadako, yule mtoto lazima ingemfukuza. Hivi wewe ukamchukia wifi yako, mtu kakako kaoa mke kakuleta nyumbani, wewe ukamchukia wifi yako. Inafikia hatua mpaka anamfukuza. Hivi anakutaka wewe? Hivi yule dadako yukoje kwani wewe? Ila mimi bwana niseme kitu kimoja. Inabidi tufanye swala kweli, tufanye juhudi yule tumpate. Maana bila kumpata yule ujue matatizo ndugu yangu.
Yaani hicho mimi ndo kinaniumiza kichwa ndugu yangu. Yaani hapa ndugu yangu hapa haina jinsi. Mimi ngoja kwanza niende nyumbani. Nikakae nifikirie nianzie wapi, kama polisi kama wapi, ili mradi mambo mengine niyafuate, maana mimi akili yangu ndugu yangu hapa unavyoona ishavurugika.
Hilo ndugu yangu alina shida, lakini pia mimi nakuonea huruma kwa sababu leo hii ikitokea mtoto watu limemkuta jambo baya huko alikoenda, hivi familia yake utaijibu kitu gani ndugu yangu? Ila mimi bwana nikwambie kitu, hamna shida. Ngoja mimi niende mtaa kwetu huku, kama nikifanikisha kumuona mimi nitakupigia simu bwana, shemeji nimemuona huku, au hata kama nikimuona mimi mwenyewe nitamleta bwana. Kwa hiyo kuhusu hilo ndugu yangu usijali.
Basi sawa ndugu yangu. Mimi acha niende nyumbani. Nipumzishe kwanza akili, afu nitajua kama nitaenda polisi au nitaenda wapi, ili mradi nijue mtoto watu namtafutia wapi. Wewe kama utafika huko utapata taarifa yote, mimi utanipigia simu. Mimi naona kama vile poa basi tutawasiliana ndugu yangu.
Hamna shida. Na ndugu yangu una matatizo wewe.
Ye nani?
Nashangaa.
Yaani kiukweli dada, hata mimi nimefurahi sana ulichokifanya.
Chezea mimi wewe. Yaani hapa boya ukwela.
Shemeji yangu huyo mwenyewe. Unaonaje mazingira kama hivi? Unakuona kabisa kwamba shemeji una furaha sasa hivi tofauti na mwanzo. Napenda sana kuona ukiwa na furaha kama hivi. Jisikie uko nyumbani. Na kwa yote uliopitia, Mungu ana sababu zake.
Maana shemeji yangu kule kuna polisi. Hey, ni pa moto. Yaani huku moto, huku maji. Yaani maji na bahari yani. Si ndio hivyo shemeji? Hivyo hivyo shemeji, maji na bahari. Kwa hiyo shemeji yangu jisikie uko nyumbani. Maana ndoa shemeji yangu ulikuwa nayo. Shemeji una moyo wewe. Umevumilia mingi misukosuko. Tena kwa wale maifio zako watatu wale. Sasa ule mwembamba ule. Yule mtoto kakonda. Ule sijui ni sijui kashushwa sijui katapikwa. Sasa ule mwingine ule watatu ule kipole chenyewe ule atakuwa bubu.
Sema tu anajiforce tu kuongea. Sasa tuache, hey, yule mama shetani. Yule mkubwa yule. Shemeji pole sana shemeji yangu.
Dada,
Nakusikia.
mimi na imani sasa hivi roho zenu zimesuhuzika. Kwa sababu kile mlichokuwa mnakitaka kimeshatimia kwenye hii nyumba. Kwa sababu mimi sielewi hata mtoto watu alikuwa amewakosea kitu gani au amekuja kupunguza nini kwenye hii nyumba. Kwa sababu mimi ndo nilimuoa, lakini nyinyi ndugu zangu imekuwa tofauti. Imefika kipindi mpaka mmeweka sumu kwenye chakula ili mradi mtoto watu azalilike. Lakini kwa sababu yeye alikuwa anaipenda sana ndoa yake na alikuwa ananipenda mimi pia, Mungu alimuepusha na hayo majanga. Lakini mkaona bado. Haya sasa umeshamfukuza na mpaka sasa hivi mimi sielewi mtoto wake yuko wapi, sielewi anakula nini, na pia hata sielewi wazazi wake nawaambia kitu gani. Kiukweli dadangu na roho mbaya sana.
Umemaliza? Hivi mimi nikuulize kitu kimoja. Eh? Kwani kuondoka kwake yule umeathirika nini? Kuna kiungo labda kwenye mwili wako umekikosa? Au kuna kitu chochote ambacho amekupunguzia? Alafu muda mwingine inapotokea jambo, hebu mshukuru Mungu kwanza. Inawezekana kakunusulisha na mikosi au kuna tatizo kubwa linaweza likakukuta. Sio kujilaumu. Na kingine, sasa hivi sio kumwaza yeye. Hebu waza vitu vingine kwanza. Na huu ndio muda sahihi wa kufikiria kumpata mwanamke mwingine wa kufanana naye, na si yule. Mimi sidhani kama ilikuwa chaguo lako lile. Yule alikuwa sio mwanamke sahihi kwako. Hebu niamini mimi ndugu yangu. Ifike hatua basi fikiria vitu vya msingi.
Shemeji yangu mimi asante na nashukuru sana kwa msaada wako. Maana kwa muda mfupi sana nimeona faraja ya dunia. Tangu niingie kwenye ndoa yangu sijawahi kupata furaha kama ninayopata hapa kwako. Kwa hiyo asante sana.
Pole sana shemeji yangu, kama nilivyokuambia mwanzo. Mazingira hapa kwangu mimi hapa mazuri, utaishi kwa furaha, kuwa na amani kabisa. Lakini shemeji,
Nilitegemea nitakuta upendo, kilichonitokea napoteza malengo, matumaini yangu kuipata faraja,
kama unavyojua, wewe umeolewa. Mimi sijaoa. Na naishi mwenyewe tu hapa nyumbani kwangu kama unavyoona. Na kingine shemeji, wewe ni binadamu. Kuna kuumwa, kuna kufa. Naweza pale ikatokea tatizo hapa.
lakini sivyo, mbona yatamani mahaba, iko wapi faraja?
Kwa upande wangu mimi shida. Sasa shemeji, kama nilivyokuambia lakini sio kama nakufukuza, mimi sikufukuzi. Sikufukuzi kabisa shemeji yangu.
Mino mama, mino baba.
Nakupenda. Sasa shemeji, jamani. Unaonaje hili swala hili? Nimwambie mume wako kama unaishi hapa.
Hapana shemu, kwa sasa hivi usimwambie. Wewe mwenyewe matatizo ya pale unajua mawifi zangu jinsi walivyo. Kwani mimi unionee huruma? Sasa hivi nahitaji muda wa kupumzika. Ikifika muda tutamwambia.
Shemeji, mimi sina shida. Jisikie huko hapa nyumbani. Hapa nyumbani kwako. Haya sawa, kama ulivyosema, mimi nitasubiria huo muda tutamwambia.
Mguu huu ulikuwa wako.
Aha. Kwa hiyo ulikuwa unakuja kwangu mimi? Na mimi ndo nimetoka huko naelekea zangu hivi. Sasa sijui uko na shida gani? Maana wewe unapenda sana njia unazopita mimi na unapita. Yaani mimi nashindwa hata kukuelewa wewe mwanamke.
Usijifanye kama uelewi kinachoendelea. Mimi najua kila kitu kinachoendelea. Kama mke wa Eli yupo kwako.
Yaani unamaanisha nini? Nashindwa kukuelewa. Mimi namzunguka vipi? Maana mimi simzunguki mtu hapa. Aya, wewe unamaanisha nini?
Unajizima data eti? Yaani wewe ni wa kumzunguka Eli.
Mimi nimefanya kama kibinadamu, nimemsaidia. Nimemkuta huko, ni kama nimsaidie. Sasa haya, mimi namzunguka vipi mtu?
Sasa wewe litakukuta jambo. Kila siku nakwambia litakukuta jambo, na hili sasa linaenda kutokea jambo. Linaenda kufa jitu.
Toka kupendeza huko. Asubuhi asubuhi shoga yangu. Au hujalala nyumbani wewe?
Udugu. Tumelala, nitalala wapi mimi? Yaani hata sielewi, najikuta tu nimechoka mimi.
Sasa mtu umelala nyumbani bado umechoka, umechoka nini? Kwani kuna shida gani sasa?
Kibuyu kaharibu kila kitu. Shogangu. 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 Udugu. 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 Dada. Dada. Dada.
Kaka. Kuna tatizo.
Kuna tatizo gani?
Dada.
Dada akafanya nini? Nizungumza vizuri nikuelewe.
Dada amedondoka.
Amedondoka? Hebu twende.
Wifi. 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 Kibuyu, wifi amepatwa na nini?
Mimi mwenyewe najuaje bana? Wewe si tumekuja wote huku hii.
Wifi. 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 Kibuyu.
Usijali. Yuko sawa tu. Amepata tu mshtuko wa kawaida. Ila shemeji, una moyo sana. Kwa yote ambayo alikufanyia, leo hii una imani ya kumsaidia.
Kibuyu, sio kila mtu ndo kumfanyia chuki. Kila mtu ana roho yake. Na mimi sijalelewa hivyo, shemeji. Wifi. Wifi. Pole.
Mke wangu. Kibuyu. Dada, kuna nini?
Niambie wifi yangu.
Kwanza mimi niseme nashukuru katika hili. Umenisaidia. Sikutarajia kama ungekuwa na moyo kunisaidia leo. Na hali ya kuwa nimekufanyia mabaya mengi. Nimekutendea vitu vingi vibaya wifi yangu.
Usijali wifi yangu. Mimi nimeshakusamehe.
Ile ilikuwa ni ujana tu wifi yangu. Kaka Eli, mimi naomba unisamehe mdogo wangu. Najua nimekosea. Nilikukosea sana. Kaka Eli, naomba unisamehe sana ndugu yangu. Mimi ni binadamu na yote haya yalikuwa yanafanyika kwa ajili tu ya vishawishi ndugu yangu. Najua nimekufanyia mabaya sana kuhusu mke wako. Lakini mtu anapoomba samahani anajua kabisa amekosea. Na kweli nimeamini hakuna ubaya ubwela.